Tukaongeze tenzi namba 94. Amina. Unaweza kuchapa makofi kwa Bwana. Amen. Siku ya mbingu kutawa na sifa za mbingu. Huyu Yesu akaja azaliwe mtu awe na watu ulimwenguni. Siku ya mbingu kutawa na sifa za mbingu. Huyu Yesu akaja azaliwe mtu Alinipenda, huyu Yesu ameondoa na dhambi zangu. Alifufuka, nipewe haki. Yuaja tena Mwokozi wangu. Siku moja atatujia tena utukufu wake tutaona.
Ya kulaani leo, wakati wa kulaani sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Mungu wetu milele ndiye Bwana. Imba utukufu, utukufu apewe Bwana Uweponi mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Twende tukamwabudu Mungu wetu kwa kumheshimu.
Katika jina la Yesu, jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Baba, mjoli wako, mtumwa wako, nimesimama mbele ya watu wako wa thamani, napoenda kunena maneno haya. Wewe Mungu ukaseme na mama huyu na baba huyu na kijana huyu na binti huyu, wengine watasikia maneno haya hata kwa njia ya sauti, kwa njia ya vyombo. Baba, mahali walipo ukawahudumie. Baba, najikabidhi mikononi mwako sasa, naomba ukanitumia upendavyo. Ninaomba yote kupitia jina lako Yesu, amen. Yaani mimi mwenyewe nafurahi napoanza kuhubiri. Bwana sifiwe. Alafu neno la Mungu ni upanga. Yaani kuna wengine yani litawajeruhi, kuna wengine litawaimarisha. Bwana sifiwe. Ila hutakiwi kujeruhika. Bwana sifiwe. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema kuandamana na mkutano kutenda uovu. Kuandamana na mkutano kutenda uovu. Neno mkutano katika Biblia maana yake ni watu wengi. Bwana sifiwe. Sasa kichwa cha somo kinasema kuandamana na mkutano kutenda uovu. Naomba tusome kitabu cha Kutoka, utangulizi, Kutoka sura 23 ule mstari wa pili. Kutoka sura 23 ule mstari wa pili ndio umebeba kichwa cha somo. Inasema usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Leo watu wengi tunasema tumeokoka, lakini watu ambao bado hawajaokoka hawaoni tofauti kati ya sisi na wao. Bwana sifiwe. Juzi mimi nilipata msiba hapa, nilikuwa nimefiwa na shangazi yangu. Walikuja ndugu zangu fulani wenyewe wa KKT kuja kunisalimia. Yaani wenyewe wakani wanasema, lakini mbona sisi hatuoni tofauti kati ya sisi na nyinyi? Yaani wanaona kama tuko nini kawaida. Nikaanza kueleza baadhi ya tofauti chache, lakini bado zile tofauti hawakulizika nazo. Kwa nini? Kwa sababu sisi kuna mambo ambayo tunaiga. Yaani wanaofanya wao na sisi tunafanya nini? Tunafanya. Bwana sifiwe. Sasa ndio maana Mungu anasema tusiandamane, tusifuatane na mkutano na watu wengi kutenda nini? Uovu. Yaani yako mambo yanatendeka na watu wengi, lakini na sisi tunafanya nini? Tunaiga. Sisi tuko tofauti na watu wa nini? Wa dunia. Bwana sifiwe. Mahali pengine Biblia inasema sisi ni barua. Tunapotembea tunatakiwa tusomeke kwamba sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Unajua mpaka salamu hiyo Bwana sifiwe. Kuna watu wengine wameamua kubadilisha makanisa mengine kwa sababu imeonekana, Biblia inasema kila litai jina la Bwana na aache nini? Uovu. Lakini sasa yani hata waovu hii salamu ni ya kwao. Kwa mfano sasa hivi kuna kampeni zitaanza za uchaguzi. Unakuta mwanasiasa ametoka kwa mganga ili achaguliwe awe diwani awe mbunge, lakini atasimama kwenye jukwaa, Bwana Yesu afanye nini? Asifiwe. Biblia inasema kila alitaje jina la Bwana aache nini? Uovu. Hasa makanisa mengine wameamua kubadilisha, wanaitana shalom au amani, yaani maana yake kutofautisha na watu wengine. Kwa sababu gani? Wanaona mkutano umeamua kuiga hiyo nini? Hiyo salamu. Bwana sifiwe. Ndio maana mtu akitengwa anaambiwa usimsalimie Bwana asifiwe. Leo ukimtenga mtu kumwambia usimwambie Bwana asifiwe, hivi itaonekana ina maana kabisa, wakati kila mtu imekuwa kama ni salamu ya kawaida, Bwana asifiwe. Lakini zamani alikuwa mtu anatengwa, yani anakaa nyuma, afu watu wamsalimii Bwana nini asifiwe. Sasa yani anajisikia vibaya, baadaye akirudi kundini ndo wanamsalimia ile nini salamu. Lakini leo ukimwambia mtu asimsalimie Bwana asifiwe, yani itakuwa haina mantiki yoyote. Bwana asifiwe. Sasa utasoma kwa wakati wako vitabu vingine, kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura wa kwanza 19 mstari wa 10, utasoma Ayubu sura ya 31 mstari wa 34, utasoma na kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 23. Narudia. Kwa nini nataja vitabu sisomi? Muda umekuwa mdogo. Bwana sifiwe. Utasoma kwa wakati wako Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 10, Ayubu 31 mstari wa 34 na Luka 23 mstari wa 23.
Hapa tusome kitabu cha Luka kwa ajili ya faida ya watu wengine. Luka ile sura 23 mstari wa 23. Luka 23 mstari wa 23 inasema, lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana wakitaka asulubiwe, sauti zao zikashinda. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana wakitaka asulubiwe, sauti zao zikashinda. Hawa ni watu gani? Ni Wayahudi, mkutano wa watu wengi. Yaani watu wengi wameandamana, wanataka Yesu afanye nini? Asulubiwe. Pilato akasimama mbele yao kwamba jamani, hata Herode hajaona kosa la kumsulubisha nani? Yesu. Na mimi sijaona kosa la kumsulubisha nani? Yesu. Watu wengi mkutano wanasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Ukisoma juu kidogo hapo, Pilato kama mara tatu hataki kumsulubisha Yesu, haoni kosa, lakini anasema ni watu wengi, sauti zao zikamshinda, akaamua baadaye kumtoa Yesu afanye nini? Asulubiwe. Bwana sifiwe. Kama kiongozi wa kisiasa, wakati mwingine anaona wengi ndio wanataka, nikipingana nao hata nafasi yangu inaweza ikatishiwa. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Pilato akaamua kumhukumu Yesu bila nini? Bila hatia. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi. Hata leo watu wengi wanaangalia watu wengi, anaanza kulinganisha dhehebu na dhehebu. Dhehebu, wana wa Mungu, sio njia kwenda mbinguni. Bwana sifiwe. Leo mtu anatazamia, mbona dhehebu fulani wanafanya hivi? Mbona dhehebu fulani wanafanya hivi? Dhehebu sio njia kwenda mbinguni. Njia kwenda mbinguni ni kumfuata Yesu. Yeye ndo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba bila kupita kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. Nikupe maelezo. Hapa Eliya alibaki peke yake. Utakaposoma kitabu cha Wafalme wa 19:10. Hapa Eliya alibaki peke yake, amesimama katika kweli. Taifa lote liliabudu miungu. Hebu jaribu kuwaza, taifa lote limeamua kugeuka kuabudu nini? Miungu. Taifa lote. Mtu mmoja Eliya akasimama, akaonekana tofauti na watu wengine. Yaani kanisani kama hapo unaweza ukabaki mama moja au kijana moja au binti moja, uko tofauti na watu wengine, unaonekana kama umezidi, unaonekana kama wewe ndio umekosea. Usione umekosea, ona uko sawa. Bwana sifiwe. Kipindi yani cha mfalme Ahabu, taifa lote waliamua kuabudu sanamu, taifa lote waliamua kuabudu miungu bahari. Mtu mmoja Eliya akasimama, akaonekana kama tofauti, akaonekana kama mpinzani, lakini Mungu alikuwa yuko pamoja naye. Bwana sifiwe. Baadaye huyu Eliya alipoona yuko peke yake, unajua aliomba maombi gani? Akaingia kwenye maombi ya kufunga, kaambia Mungu, kama nimebaki peke yangu mpaka nakosa yani ushirikiano na jamii nyingine, basi mimi naomba Mungu ufunge mvua miaka mitatu isinyeshe, watu wafe hata kwa njaa, ili nibaki mimi mwenye nini? Mwenye haki. Akaenda kumwambia mfalme watangazie kwamba mvua itanyesha ila kwa neno langu. Akaonekana kama ni mpuzi, wakamdharau. Bwana sifiwe. Ni kama leo ukiambia jamani, jana mwipo, jana kuna moto, jana kuna mateso. Hebu nafikiri mtu anayekula bata, anayekula laana kuelewa vizuri, anaona wewe umepitwa na wakati, labda huna fedha tu. Bwana sifiwe. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa nani? Wa Eliya. Kweli Mungu akasikia maombi ya Eliya, mvua ikafungwa mwaka wa kwanza, ikafungwa mwaka wa pili. Unajua wakati mwingine unakuta yani unafanya mambo ya anasa kwa sababu unakula, lakini kama hujala, nataka nikwambie utakuwa mpole, hata kutembea tembea, nguvu za kutembea zinaweza zikakosekana. Bwana sifiwe. Baadaye watu wakaanza kula paka mavi ya njiwa, wakaanza kula paka watoto, ilikuwa njaa kali. Bwana sifiwe. Yaani mtoto anakufa kwa njaa, anakula ile dead body, ule mzoga. Bwana sifiwe. Baadaye wakaamua kumtafuta Eliya, wakamtafuta wakumpata. Baadaye Mungu akamwambia nenda ukajidhihirishe. Ndio Eliya akaja kuwahubiri wale waliobaki wachache, mtasita sita mpaka lini? Ikiwa Mungu mnaona ndio bahari, basi muombeni huo bahari alete mvua. Ile ikiwa Mungu ni yeye muabudu mimi ambaye anataka mwepukane na dhambi, mwache sanamu, basi mgeuke. Watu walikuwa wapole, Bwana sifiwe. Ila alibaki nani? Mmoja. Bwana sifiwe.
Amina.
Neno mkutano au makutano linapotumika katika Biblia, maana yake watu wengi. Ukumbuke nafundisha kuandamana na mkutano kutenda nini? Uovu. Neno mkutano au makutano linapotumika katika Biblia, maana yake watu wengi. Watu wengi wanapotenda dhambi hatutaki kuiga. Bwana sifiwe. Kuna mtu anasema dini yetu kubwa, dini yenu kubwa, je, mnatenda haki? Bwana sifiwe. Au mko kwenye mkutano kutenda uovu? Mfano ukisoma amri, jana nilikuwa wakati nimeenda kubatiza watu, tulikuwa kuna kipindi tunaulizana maswali kwamba Mungu amekataa kuabudu nini? Miungu au sanamu. Leo watu wanaabudu sanamu au waabudu sanamu. Alafu watu wanaanza kusema tunaziheshimu. Wapi amesema Mungu mheshimu hata sanamu? Yaani maana watu wengi wamefanya nini? Wamepotea. Tunahitaji yani angalau kuwahubiri habari za kweli. Tunataka kujua hata vifungo, wakati mwingine unamueleza mbona Mungu amekataa. Ukisoma Kutoka 20, Mungu amekataa kuabudu nini? Miungu wala sanamu. Anasema usione jua au mwezi au nyota ukaamua kufanya nini? Kuvisujudia au kutengeneza kitu chochote. Lakini leo watu wanatengeneza sanamu zinachongwa vizuri, afu wanakuwa wanaziheshimu. Sasa hebu tusome kitabu kile cha Marko 4:1. Marko 4:1. Marko 4:1. Neno la Mungu nasema, akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwa juu ya nchi kavu kando ya bahari. Mimi nakupa ushahidi kwamba ni mkutano, manake ni watu wengi. Yesu wakati anahubiri, yani watu wengi, kuwalisha watu 5,000, walihesabiwa wanaume 5,000. Hapo kihesabu wanaume hawazidi 10, wakina mama ndio mko wengi. Hebu jaribu kuwaza, Yesu aliwalisha watu 5,000, wamehesabika wanaume. Kama wanaume walikuwa 5,000, wakina mama yani unaweza kusema walikuwa labda 15,000 au 20,000, bado watoto. Ulijua ulikuwa ni mkutano nini mkubwa. Mimi nakuthibitishia neno mkutano maana yake ni watu wengi. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na wapitao katika njia hiyo ni wachache, maana hata kuiona ni neema ya ajabu. Biblia inasema wazi kwamba njia ya kwenda upotevuni ni pana, na waendao katika njia hiyo ni watu wengi. Narudia tena kwa faida yako, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na wapitao katika njia hiyo ni wachache, maana hata kuiona ni neema ya ajabu. Biblia inasema wazi kwamba njia ya kwenda upotevuni ni pana, na waendao katika njia hiyo ni watu wengi. Bwana sifiwe. Hebu tusome kitabu cha hapa Mathayo ile sura ya 7. Mathayo ile sura ya 7 ule mstari wa 13 na wa 14, na kuthibitisha hayo maneno. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana sifiwe. Mfano kama dunia leo, ya unakuta yani vijana wamebadilisha mtindo, mpaka tembee na binti ampige mimba ndo anakuja kumuoa. Bwana sifiwe. Yaani watu wengi wameonekana kama huo ni nini? Ni mtindo. Lakini kwa mtu ambao umeokoka, unasali kanisa hili, hiyo ni njia ya mkutano wanaotenda nini? Uovu. Bwana sifiwe. Wewe ni kuishi maisha matakatifu, weka kufuli la vilo. Bwana sifiwe. Nalifahamu kufuli la vilo?
Yaani hata kama ungelichoma moto alifunguki, ungelipiga nyundo alifanya nini? Alifunguki. Bwana sifiwe. Sifa yako binti itavuma mpaka Ulaya. Anaweza katoka mtu Marekani kuja kukuchumbia. Nataka nikwambie sifa njema wake inaenda mbali zaidi pia. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa sisi tunaokwenda mbinguni ni wachache mno, na tunazungukwa na tumezungukwa na watu wengi kila upande. Hapa ndipo inatupasa kuwa uangalifu. Sisi tunaokwenda mbinguni ni wachache mno, na tumezungukwa na watu wengi kila upande. Hapa ndipo inatupasa kuwa uangalifu. Jaribu kuwaza kwa mfano leo, maduka hata ya kawaida kawaida yote wanauza pombe, watu wanauza viroba, wanywaji wa pombe wanaendelea kuongezeka. Siku moja nikasikia taarifa ya habari kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kwa wanywaji wa pombe au kwa walevi. Bwana sifiwe. Mpaka nikasikitika, nchi ya Tanzania ni ya tatu. Nchi walisema inayoongoza ni nchi ya Shelisheli, inafuatia Uganda. Sisi ni nchi ya ngapi? Ya tatu. Nenda hata maduka ya kawaida wanauza viroba, wanauza gongo zile za kwenye vipaketi vidogo. Vijana wengi ni walevi. Yaani imeonekana kama ni fashion. Bwana sifiwe. Mama mmoja alikuwa anasali naye siku moja hapa, mtoto wake yani amemaliza darasa la 7, sio kwenye graduation, akanunua kile kikonyage kile kidogo, akataka kumpiga mpaka muumize. Nikasema yani utamuumiza bure, unatakiwa tumfundishe. Bwana sifiwe. Leo watu wengi hata watoto wetu kama tuwahimizi kuja kanisani, unaweza ukajikuta yani wanafanya mambo ambayo ni ya machukizo. Nataka nikwambieni watoto, mimi nasema tuwalee watoto katika njia za Bwana, nao hawataacha nini kamwe. Sikubali mtoto wako kumwacha nyumbani. Mimi nilikuwa nabarikiwa na yule mchungaji Maganga katibu na nasali hapo. Alikuwa na kabuswelo, alikuwa na watoto watatu, wote anawapandisha kwenye pikipiki na mke wake, mpaka pikipiki unaona haiwezi kubeba ile idadi. Alikuwa haachi hata mtoto nyumbani. Bwana sifiwe. Wote anakuja nao. Si mashahidi mliokuwa mnamfahamu. Bwana sifiwe. Mambo ya watu wengi huwa yana mvuto mkubwa na ni mepesi sana kukubalika kwetu. Mambo ya watu wengi huwa yana mvuto mkubwa na ni mepesi sana kukubalika kwetu. Tukumbuke kila mara kwamba sisi sio wenyeji wa nchi hii. Wenyeji wetu uko mbinguni. Wana wa Mungu, unajua nini? Mambo ya watu wengi yana mvuto na ni mepesi yani kukubalika mambo ya watu wengi. Bwana sifiwe. Ni mepesi yani kufanya nini? Kuigwa. Lakini wakati watu wanapoona mambo ya watu wengi ni mepesi kufuatwa, yani wewe ujue kwanza wewe ni mpitaji hapa duniani. Mimi na wewe ni wapitaji, ni wasafiri, kwetu ni mbinguni. Wenyeji wetu mimi na wewe sio wa hapa. Wenyeji wetu sisi ni mbinguni. Yesu ameenda kutuandalia nini? Makao. Anasema mahali alipo na Yesu atakuwepo. Bwana sifiwe. Hebu nitoe mfano kwa vijana, msijisikie vibaya. Bwana sifiwe. Leo vijana wote wananyoa viduku. Kweli sio kweli? Nani mwanzilishi wa viduku? Ingia kwenye mtandao wakati mwingine, angalia mwanzilishi wa kiduku ni nani. Bwana sifiwe. Je, ni mlokole au ni mpagani? Bwana sifiwe. Unajua kila kitu sasa hivi elimu ameweka wazi ukiingia kwenye mtandao. Bwana sifiwe. Yaani mambo yote yako nini? Wazi. Unaweza ukagugu kwamba hivi mwanzilishi wa jambo hili ni nani? Bwana sifiwe. Sisi tunatakiwa kuiga yale mambo ambayo Yesu ameanzisha. Bwana sifiwe. Haleluya. Tatu. Bwana sifiwe. Waefeso 2 ule mstari wa 19. Waefeso 2 mstari wa 19 anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Bwana sifiwe. Sio wenyeji wa hapa. Hapa kuna wao ambao wako hapa, ambao ni mkutano, ambao wanatenda nini? Uovu. Bwana sifiwe. Tuendelee. Wenyeji wa nchi hii, watu ambao maisha yao hayafuati neno la Mungu. Wenyeji wa nchi hii Ni watu ambao maisha yao hayafuati neno la Mungu. Wanaweza kujiita Wakristo, kumbe wanajidanganya nafsi zao. Yaani tunaweza kujiita ni Mkristo, kumbe anajidanganya nafsi zao. Unajua leo watu wengi wanaitwa Wakristo. Mimi nilikuwa naangalia wana wa Mungu. Acha niseme bila mic. Nilikuwa naingia siku moja kwenye mtandao. Zile nchi ambazo zilikuwa za Kikristo zamani, ambazo Paulo alihubiri zilikuwa za Kikristo kama nchi kama manake unamwandama Yesu kama alivyoenenda. Bwana sifiwe. Huwezi kusema Mkristo unakunywa kidogo, huwezi kusema Mkristo unazini, huwezi kusema Mkristo unaiba, huwezi kusema Mkristo ni mgomvi, huwezi kusema Mkristo una tabia za kishetani ambazo hazimpendezi Mungu. Leo unakuta kuna uadui kati ya kanisa na kanisa, kati ya mtu na mtu. Barikiwe mwalimu alikuwa anafundisha yani roho mbaya. Bwana sifiwe. Mimi binafsi katika watu naobarikiwa neno somo, mimi ni miongoni. Bwana sifiwe. Unashangaa inakuwaje mtu awe na roho mbaya? Bwana sifiwe. Roho mbaya maana yake inatoka kwa nani? Kwa shetani. Lakini hao wenye roho mbaya ndio Wakristo wao. Bwana sifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hao ni Wakristo wanaojidanganya nafsi zao. Nirudie maelezo kwamba wenyeji wa nchi hii ni watu ambao maisha yao hayafuati neno la Mungu. Wanaweza kujiita Wakristo, kumbe wanajidanganya nafsi zao. Maana Mkristo, sikiza maana Mkristo. Maana ya Mkristo ni yule anayeenenda vile vile kama Kristo alivyoenenda alipokuwa duniani na kuzishika amri zake katika kuwaza na kutenda. Yaani ukiona mtu anasema mimi Mkristo, awe na sifa hizi. Maana Mkristo ni yule anayeenenda vile vile kama Kristo alivyoenenda alipokuwa duniani kwa kuzishika amri zake katika kuwaza na kutenda. Yaani kama unawaza kama alivyokuwa anawaza Kristo. Kristo alikuwa anawaza anataka watu wote waokolewe. Na wewe unawaza namna hiyo, uwazi uovu. Unatenda kama Kristo alivyotenda, basi una haki ya kuitwa mimi ni Mkristo. Lakini kinyume na pale unajidanganya nafsi yako. Bwana sifiwe. Wengi ni wapagani, ila ukimwambia wewe mpagani vipi, mnaweza mkagombana. Bwana sifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anapomtazama anaona ni mpagani. Mpagani ni yule ambaye hamfuati Yesu katika mwenendo wake wote. Bwana sifiwe. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 ule mstari wa 3 na wa 6. Waraka wa kwanza. Ili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye namjua, wala zishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Bwana sifiwe. Kwa mfano, vijana na mabinti, ninawaasa, ninawasihi kupitia jina la Yesu. Yaani kama unachumbiwa na mpagani, yaani muone kama umechumbiwa na maiti, dead body, mkatalie. Bwana sifiwe. Acha kusema nitambadilisha. Wewe huwezi kumbadilisha. Bwana sifiwe. Kama kumbadilisha, abadilike hata kabla mjaonana naye. Bwana sifiwe. Leo yani shetani anakuwa kama malaika wa nini? Wa nuru. Kama binti umesimama vizuri, anaweza akajiunga kwenye kanisa hili, akajiunga hata kuimba kwaya, akawa hata kiongozi wa sifa, lakini kumbe yani ana lake wapi? Kichwani. Mimi yani nimeokoka siku nyingi, Bwana sifiwe. Kuna dada yangu alikuwa na style TAG Goko, alikuwa anaitwa Rebecca. Unajua TAG mpaka kupewa kufundisha Sunday school, yani wameshajiridhisha kwamba wewe ni nini, uko vizuri. Yule dada yangu alikuwa amefikia hizo level za kuitwa nini, mwalimu. Kijana mmoja alikuwa ameoa Shinyanga, afu baadaye wakashindana na mke wake, akaamua kuja kutafuta yani kazi Mwanza. Ana mke wake amemwacha kule. Baadaye akawa mwenyani anaimba anafanyaje kama mshirika mwaminifu, hakujitambulisha vizuri kwamba yeye labda ni single au ameoa.
Kumbe alikuwa ni ameoa alafu amemwacha mke wapi? Kijijini. Bwana sifiwe. Baadaye akamchumbia yule dada. Baadaye mchungaji akamwambia, lakini mimi naona huyo hakufai. Dada akawa haelewi kabisa, anaona kama muda wa kuolewa umefanya nini? Umepita. Bwana sifiwe. Ndoa ikafungwa. Alipozaa mtoto mmoja tu, yule ndo akajidhihirisha na mke mwingine Shinyanga. Nataka nikwambie wokovu aendelee nao tena. Bwana sifiwe. Inakuwa ni majuto, ni mjukuu. Bwana sifiwe. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hakuna kuchelewa wala kuwahi kwa Yesu. Yesu anasema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Na ukiomba rehema leo, Mungu anafuta yote yale ya kule nyuma, hayakumbuki. Makosa ya jana ukiomba rehema Mungu hayakumbuki. Wewe ni kuanza upya. Bwana sifiwe. Amua leo kwamba mimi naamua kuishi maisha matakatifu. Mungu nendo kaonekane. Ndio maana tunasisitiza kuja kwenye maombi. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yani kwamba Mungu anaagiza kwamba tusifanye kamwe agano na wenyeji wa nchi hii, maana agano hilo litakuwa ni mtego kwetu. Yaani unakuta kwa mfano kama ndugu zetu au upande wa pili, yaani wenyewe wanaruhusiwa kuoa Wakristo, ila wenyewe hawaruhusiwi mabinti wao kuolewa na Wakristo. Unaona hiyo ajenda imekaa vizuri? Eti imekaa vizuri. Alafu binti nakubali kuchumbiwa na mtu wa mataifa, mtu mpagani ambaye dini yake inaruhusu kuoa mke zaidi ya moja. Utaolewa mke wawili, baadaye dini yake inaruhusu kuoa mke mwingine, akikuongezea mwingine utakaa kwa amani hapo? Kwa nini ukubaliane? Ndio maana kufanya agano na watu wasioamini hairuhusiwi. Yaani kama ni binti umeokoka, basi wewe chumbiwa na mtu aliokoka. Tena sio kuokoka kwa jina, unakuwa ndio maana unajua nini sisi, yani kwa mfano kama kijana sasa anataka kuchumbia, binti anasema acha yani kwanza niombe. Ile kipindi cha kuomba ni cha upelelezi pia, kwamba huyo ameokoka kweli au hajaokoka. Ndio maana vijana mnatakiwa muende hata kwenye makambi ya CGM. Huko ndo kuna network ya walokole wenzenu. Bwana sifiwe. Haleluya. Sio unakaa angalau unajitenga. Bwana sifiwe. Haleluya. Wangapi mnabarikiwa na hili somo? Bwana sifiwe. Yaani usipobarikiwa mimi mwenyewe kwanza linanibariki. Bwana sifiwe. Kwani we binti au kijana ukitaka kuchumbia, chumbia mlokole mwenzako au chumbiwa na mlokole mwenzako. Mtu ambaye sio mlokole usikubaliane naye hata kidogo. Bwana sifiwe. Itakuwa ni mtego siku za mbeleni. Bwana sifiwe. Huna uwezo kumbadilisha mtu wewe. Bwana sifiwe. Ila Yesu ndo anabadilisha watu. Bwana sifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Kutoka 34:12. Nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unaoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kufanya agano maana yake ni kukubaliana na kupatana katika kutenda jambo fulani. Kufanya agano maana yake ni kukubaliana na kupatana katika kutenda jambo fulani. Maana yake kuwafuata watu wengi waliotuzunguka na kukubaliana na kupatana nao katika mavazi, usemi, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuoa au kuolewa. Nimeweka nukuu chache. Yaani maana yake kuwafuata watu wengi waliotuzunguka na kukubaliana na kupatana nao katika mavazi, usemi, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuoa na kuolewa. Hebu nigusie kina dada hapo, msijisikie vibaya. Kwa suruali ambao hata yani haina gharama zaidi. Bwana sifiwe. Ziko suruali ambazo kwa ndani zimetengenezwa kama mwili pia. Bwana sifiwe. Ukivaa zinaweza zikaongeza yani aina fulani ya mwili, kama labda ni sehemu ya makalio, kama ni sehemu ya nini ya hii miguu. Zile suruali zinauzwa bei ya juu zaidi. Hata kama mtu kimgusa hivi, yaani kwa bahati mbaya unaweza ukadhania ni mwili wake, kumbe kuna kitu kingine kimeongezwa ndani mle. Bwana sifiwe. Sasa zinaonekana zile zinalipa. Bwana sifiwe. Na walokole wameanza kuziiga. Bwana sifiwe.
Sawa, huwezi kuvaa kanisani, lakini mtaani unafanya nini? Unazivaa. Sasa wewe kumbuka wakati wote kwamba wenyeji wako sio wa hapa duniani, kwamba wewe wenyeji wako ni wapi? Wa mbinguni. Bwana sifiwe. Sasa hiyo yote kwa sababu watu wengi ndio unasikia mtu anasema dhehebu letu halikatazi. Dhehebu sio njia ya kwenda kanisa, ya kwenda mbinguni. Unachotakiwa kuangalia Yesu anakubali au anakataa. Bwana sifiwe. Useme dhehebu letu linakubali. Dhehebu ndio nini? Bwana sifiwe. Dhehebu inaweza kuwa ni njia inayoenda kwenye nini? Kwenye upotevu. Mimi kama mchungaji hapa, Bwana sifiwe, mimi ninapohubiri kweli namna hii, ile siku sitakataliwa. Bwana sifiwe. Ukisoma katika Injili ya Mathayo inasema siku ile hata wachungaji hata wainjilisti, sifiwe. Anajua kuna watu wengine hawatasali kabisa hilo kanisa. Mimi lazima nihubiri ile kweli kabisa, na mimi nasikia kabisa kama kuna moto, hata kitaka kujizuia lazima niseme. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana Mungu, sisi wenyeji wetu ni wapi? Ni mbinguni. Bwana sifiwe. Sio wenyeji wetu wa hapa. Bwana sifiwe. Unapatana na mpagani kufanya biashara, mwenzako anategemea waganga wa kienyeji, wewe utegemea waganga wa kienyeji, alafu nataka mfanye biashara pamoja. Yaani hata huo mtaji mwenzako yani anaweza kuweka tena yani nguvu nyingine na wewe nguvu nyingine. Kupatana yani patana na mtu ambaye mnakubaliana. Bwana sifiwe. Unapofanya biashara na mpagani, hata kudhulumiwa unaweza kudhulumiwa wakati wowote, kwa sababu yule mtu hana hofu ya Mungu. Haya mambo nakusimulia mimi nimeyakuta. Bwana sifiwe. Yule alikuwa anapika magonjwa hapa alikuwa ni ndugu yangu. Bwana sifiwe. Alikuwa na mtaji mkubwa, alikuwa anaagiza caustic pipa nje au wakati mwingine mpaka Dar es Salaam, lakini alifilisika mpaka sasa hivi hana kitu. Kwa nini? Kuna siku alimpa mtu akamnunulia dawa Dar es Salaam, yule mtu akasema ile imepotea. Yaani kwa hiyo kufanya agano na mtu ambaye hajaamini kwanza ni dhambi. Bwana sifiwe. Na ujue unaweza ukadhulumiwa wakati wowote. Bwana sifiwe. Watu wanasema deni halifungi. Yaani maana anakudhulumu, hapo anaweza kukubali kwamba bana wewe unanidai, alafu mwenyewe anasema deni halifungi, atakulipa lini sasa kama deni halifungi? Usikubali kufanya agano na mtu ambaye yani sio Mkristo au sio mwanafunzi wa Yesu. Bwana sifiwe. Aya, usemi. Watu naiga paka misemo ile ya watu wengi. Jaa, habari jaa. Unaelewa maana ya jaa? Jaa maana yake ni dampo. Bwana sifiwe. Au unaitwa jaa na wewe unakubali kijana. Bwana sifiwe. Yaani hata semi nyingine lazima uangalie semi ni za watu gani. Je, wewe yani na wewe ni mtu wa huko? Kama mtu umeokoka, hata semi zetu zinataka kufanya nini? Kubadilika. Bwana sifiwe. Haya, tuame hapo. Kutenda mambo yanayokubalika kwa watu wengi ingawa yako kinyume na neno la Mungu, huu ni mtego mkubwa ambao utamnasa mtu aliyeokoka na kufanya ashindwe kuendelea katika njia nyembamba. Kutenda mambo yanayokubalika kwa watu wengi ingawa yako kinyume na neno la Mungu, huu ni mtego mkubwa ambao utamnasa mtu aliyeokoka na kufanya ashindwe kuendelea katika njia nyembamba. Mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Tuongeze tena Mithali 1 ule mstari wa 10. Anasema, mwanangu, wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Leo hawakushawishi hata kwa kusema na wewe, wewe mwenyewe unashawishika kwa kutamani yale mambo yao. Bwana sifiwe. Unajikuta umeshawishika, lakini Mungu anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Usikubali kushawishika na mambo yoyote ya kipagani. Kaa mbali na hayo mambo ya nini? Ya kipagani. Wakati wote ukumbuke kwamba wewe sio mwenyeji wa hapa, kwamba wenyeji wako wewe ni mbinguni ambako Yesu ameenda kuandaa makao. Bwana sifiwe. Haleluya.
Kuepukana na sherehe za wenyeji wa ulimwengu. Kuepukana na sherehe za wenyeji wa ulimwengu. Hapo ndo patamu. Bwana sifiwe. Unajua mimi naenda Dar es Salaam siku moja na nasaliji makanisa ya kiroho yale ambao wanafundisha kweli. Yaani katengenezwa kamati ya harusi kama send off. Watu wakaleta michango. Michango ilikuwa inasimamiwa na ule mchungaji. Baadaye ndoa ikafungwa. Alafu baadaye akasema ile michango yote na zawadi zote wanapewa wale walengwa, hakuna sherehe hapo. Bwana sifiwe. Vikapakiliwa vitu kama kwenye fuso na gari nyingine, wale wawili wakaondoka. Bwana sifiwe. Nakwambia kanda ya ziwa ikifanyika hivi itakuwa ni historia. Bwana sifiwe. Unajua unakuta harusi inachangwa, yani hela inapatikana kama milioni 20, alafu nyinyi wenyewe mnazitafuna zote. Yule mtu anakuwa amebaki na kitu gani? Alafu anaambia tumekula alafu tumebakiza milioni 1. Hiyo ni kitu gani hiyo? Bwana sifiwe. Lakini yani leo tumeiga yani mambo ya kipagani. Bwana sifiwe. Yaani wana Mungu, kuokoka ni mtihani. Bwana sifiwe. Kuokoka ni nini? Ni mtihani. Yaani sisi unajua kuna watu fulani yani sio dhehebu ila ni kikundi wanaitwa WAUWATA. Siku moja mimi walinipa kadi. Kuna binti moja yani ameolewa na wale WAUWATA. Wenye sherehe zao ni saa 9 mpaka saa 12. Yaani saa 9 ndio sherehe inafanya nini? Inaanza. Yaani wenye imani iko juu zaidi. Ikifika saa 12 nafikiri hadi saa 1 unaweza ukatengwa kabisa. Bwana sifiwe. Sasa hao bado hawajaokoka, ni kikundi tu, lakini kinaonyesha nini? Msimamo. Yaani mambo ya kidunia wenyewe tayari wameachana nayo mbali. Kama ni madaro ukiangalia nguo zao, yaani hata wakiwa njiani unajua huyu ni mwata, huyu yani ameokoka, yuko kwenye kundi fulani. Sasa ndio maana sisi yani wakati mwingine hata huwezi kulinganisha ukiwa nje, mtu hawezi kujua huyu ni mlokole au ni watu wa duniani. Bwana sifiwe. Lazima tuwe tofauti na watu wa nini? Wa dunia. Bwana sifiwe. Kwamba kuepukana na sherehe za wenyeji wa ulimwengu. Utasoma Zaburi 50 mstari wa 17 mpaka 18, Luka 6:46, Mathayo 7:21 mpaka 23. Kwenye sherehe hizo unakuta mlokole umealikwa, unavaa nguo ya nusu uchi, hasa kina dada. Unakuta mtu amevaa yani matiti yote yako nje, au nguo yani umevaa ni zile yani kama za kuogelea. Ulokole unauweka pembeni. Wapendwa, sherehe na kutoa kwenye ulokole kweli? Eti mnaona muonage mambo ya namna hiyo? Nataka nikwambie we, hata kama yani umealikwa huko unaenda, vaa vile vile. Unajua nguo zinatakiwa kustiri mwili. Bwana sifiwe. Ndio kazi yake hiyo. Sasa usialikwe kwenye harusi sasa unavaa nusu uchi, manake ni kama unasema bwana natafuta. Bwana sifiwe. Sisi lazima tujue ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Bwana sifiwe. Tusivutwe na watu wanaosema dhehebu letu halikatai. Dhehebu sio njia ya kweli na uzima. Tusiondoe mpaka. Mungu, wana wa Mungu anakataa kuondoa mpaka. Sijui kama mnaelewa maana mpaka. Ndio namalizia hapo. Bwana sifiwe. Mpaka. Karibu kila mtu hapa anajua mambo ya shamba. Kweli sio kweli? Shamba na shamba, kati la jirani na jirani kuna mpaka. Mtu akiondoa ule mpaka ni kosa, sio kosa? Ila sisi tunaondoa mpaka. Unajua tunaondoaje? Neno la Mungu likishawekwa, huo ni mpaka. Bwana sifiwe. Hautaki kuondoa mpaka, kupunguza au kuongeza. Mpaka lazima ulindwe vile vile. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Mungu anakataa kuondoa nini? Mpaka. Yaani kama mpaka unaona wa kanisa unakomea pale kwenye njia, siwezi kubomoa ile nyumba niongeze kule, itakuwa ni kosa. Au ule mwenye nyumba kuja huku inakuwa ni nini? Ni kosa. Lakini leo watu wanaojiita Wakristo, leo watu wanaojiita wacha Mungu wameondoa mpaka. Yaani wameondoa baadhi ya maneno. Yaani neno la Mungu hili, mwana wa Mungu, lilishahakikishwa mara 7, likaonekana ni amina na kweli. Haturuhusiwi kuondoa mpaka. Bwana sifiwe. Hebu tusome maandiko hayo ujue Mungu anakataa. Mithali Mithali 28, 22, 28. Mithali ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. Biblia inasema sisi imani yetu imejengwa juu ya mitume na manabii. Lazima tuangalie hao manabii. Lazima tuangalie hao manabii wa kweli kama kina Elia, kama kina Ezekiel, kama kina Elisha. Yaani ile misingi waliokuwa wamejenga. Acha hii misingi ya manabii feki hao. Bwana sifiwe. Ukitaka kujua huyu ni nabii wa kweli, mlinganishe na Elia, mlinganishe na Elisha, mwambie anaenda kama Elisha. Elisha na Mungu alikuwa ni nabii, alimponya Naaman aliokuwa na ukoma. Je, alichukua hata fedha zake? Leo mtu anauza maji, anauza vitambaa, ameondoa mpaka, ameongeza mpaka, watu tunakimbilia kwamba watu walikuwa ni wengi. Ujue ni mkutano unaoandamana kutenda uovu. Bwana sifiwe. Acha kukimbilia kwenye njia ya watu wengi. Bwana sifiwe. Wengi wanaenda jehanamu. Sisi tumeona kwamba njia inayoenda mbinguni ni nyembamba, ni pana, wanaopita ni wengi au ni wachache. Afu unavutwa na mambo ya watu wengi. Nataka nikwambie tuko nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu. Yesu yuko mlangoni. Hebu muombe Mungu siku ya leo rehema. Mwambie Mungu ni rehemu. Naomba kuanzia leo nipe kuishi maisha matakatifu. Mwambie Mungu nisiwe miongoni mwa watu wanaoondoa nini? Mpaka. Nikupe tena andiko lingine, Ayubu. Mbona nyakati zisiwekwe na Mwenyezi? Na wao wamjuao mbona hawazioni siku zake? Wako waziondoao alama za mpaka, huyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha. Angalia hapo, mbona nyakati zisiwekwe na Mwenyezi? Na hao wamjuao mbona hawazioni siku zake? Wako waziondoao alama za mipaka. Angalia, wako waziondoao alama za mipaka, huyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha. Hebu ongeza tena kitabu cha Hesabu, au utasoma kwa wakati wako kitabu cha Hosea, Hosea 5:10. Wana wa Mungu, Biblia inatuagiza kuuliza mapito ya zamani na kuyafuata, sio mapito ya kisasa. Biblia inatuagiza kuuliza mapito ya zamani na kuyafuata, sio mapito ya kisasa. Hebu tusome kitabu cha mwisho Yeremia, wakati Yeremia 6. Watu wapenzi, mpite mbele kwa ajili ya wimbo wa kuabudu. Yeremia 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Yeremia 6 mstari wa 16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Narudia tena, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. I wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Tusimame ule. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, naye atakurehemu. Karibu kwa wimbo mfupi wa kuabudu, afu baadaye tutaomba rehema mbele za Bwana na kuomba Mungu atupe neema ya kuyaishi haya maneno.
Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana.
Lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Baba, wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Baba, wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu unayetawala, Mungu unayemiliki. Baba, wewe ni Mungu uliosema neno lako linapokuja, umesema haliji bure, umesema linakuja lina makusudi ya kutuganga na kutuponya. Sante Mungu Baba kwa kusema na mama huyo, kwa kusema na baba huyo, kwa kusema na kijana huyo, kwa kusema na binti huyo, kwa kusema na kanisa lako Bwana. Umetufundisha mchana wa leo kuandamana na mkutano kutenda uovu. Iko roho ya kuandamana na mkutano kutenda uovu. Hiyo roho tunaing'oa ndani ya watu wako, hiyo roho tunaipinga kwa jina la Yesu. Roho ya kufuatana, roho ya kuandamana na mkutano kutenda uovu, roho ya kuita watu wengi, roho tunaikemea hiyo, hiyo roho tunaia jina la Yesu, itoke ndani ya mama huyo, itoke ndani ya baba huyo, itoke ndani ya kijana huyo, itoke ndani ya binti. Roho ya kuandamana kutenda uovu, tunaikemea hiyo roho, tunaikemea hiyo roho, tunaipinga hiyo roho, tunaikataa hiyo roho kwa mamlaka jina la Yesu, itoke ndani ya watu wako Bwana. Wewe ni Mungu uliowaokoa watu wako, wewe ni Mungu uliowachagua watu wako Baba, watu wako tumesikia neno lako la uzima, nasi tumejiona ni wakosaji, nasi tumejiona ni wenye dhambi. Baba, tuko mbele zako Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema. Wewe ni Mungu wa majeshi uliosema kupitia neno lako la uzima kwamba tunaposikia maneno yako tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno lako la uzima. Baba, ninaomba neema Baba, ninaomba neema ikaumbike kwa mabinti, kwa vijana, kwa watu wako. Hiyo tunaipinga, hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu. Baba, tupe kutendea kazi maneno yako ya uzima, tupe kutendea kazi maneno yako ya uzima. Baba, umetuhusia mahali pengine, umesema tusiondoe mpaka wa zamani uliowekwa na baba zetu. Baba, tumejikuta ni watu wa kuondoa mpaka wa zamani uliowekwa na baba zetu. Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo, hata wewe Bwana tupe kukuandama wewe Bwana siku zote za maisha yetu. Baba, zaidi ya yote naomba neema ikawe juu ya kanisa lako, naomba neema ikawe kwa baba huyu, kwa mama huyu, ikawe kwa kijana huyu, kwa binti huyu. Watu wako Bwana, wape kuyaishi maneno yako ya uzima, wape kuyatendea kazi maneno yako ya uzima kwa jina la Yesu. Wewe shetani unaleta mawazo mabaya, unaleta tafsiri mbaya, na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mama huyo, toka ndani ya baba huyo, toka ndani ya kijana huyo, toka ndani ya binti huyo. Shetani unaiba neno la Mungu na kupanda mafundisho mabaya na kupanda mafundisho manyonge, ninakuamuru kwa jina la Yesu, huna mamlaka kuiba neno la Mungu lililopandwa mchana wa leo kwa binti huyu, kwa kijana huyu, kwa mama huyu, kwa baba huyu. Baba, watu wako wote na wakabidhi mikononi mwako, wape kuyatendea kazi maneno yako ya uzima. Baba, ninasema ni asante, ni katika jina la Yesu naomba, amen. Hebu rudia maneno haya yanayosoma na wewe yafuatishe kwa nyuma. Watu wote tuseme haya maneno. Sema Baba, sema Mungu Baba. Rudia kwa sauti, Mungu Baba, asante kwa ujumbe huu. Hakika mimi ni mnyonge, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuingia mbinguni. Natubu dhambi zangu, natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Kuanzia leo nataka nifuate njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, niwezeshe. Asante kwa kunisikia, kwa jina la Yesu, amen.
Baba, katika jina la Yesu, watu wako na wakabidhi mikononi mwako. Baba, kuanzia leo, Baba washike mkono. Baba, wape kutembea katika njia yako Yesu. Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo, usiwaache Bwana, usiwapungukie. Wape kuishi maisha matakatifu, maana ndivyo ulivyotuelekeza kwamba tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Baba, tupe neema hiyo, neema hiyo ikatustahilishe. Nami naomba yote katika jina lako Yesu, amen. Wale mnahitaji maombezi, karibu mbele.